Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahhil alaina umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، tunaendelea na tafsiri ya Ayatul Ahkam. Tumefika ukurasa 155, Almuhadhara alashira, mashru'iyatul qital fil Islam. Sehemu hii shekhe anazungumzia aya zinazobainisha sheria ya kusimamisha vita dhidi ya makafiri katika Uislamu. Qala Allahu Ta'ala, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, wapigeni vita katika njia ya Allah wale ambao wanaokupigeni vita. Wala ta'tadu, msichupe mipaka. Inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, Mwenyezi Mungu hapendi wenye kuchupa mipaka. Waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, waueni kama maeneo yote mnapowakuta. Waakhrijuhum min haythu akhrajukum, watoweni kama walivyokutoweni. Walfitnatu ashaddu min alqatl, na fitna kumtia mtu kwenye mtihani ni kubaya mno kuliko hata kumuua. Wala tuqatiluhum inda almasjidi alharami hatta yuqatilukum fi, msipigane nao katika msikiti mtukufu mpaka waanze wao kukupigeni vita ndani ya msikiti. Fa in qatalukum, wakikupigeni, faqtuluhum, na nyinyi wapigeni vile vile. Kadhalika jazaul kafirin, hayo na hivyo ndio utaratibu wa malipo kwa waliokuwa makafiri. Fa in intahu, wakiacha na kukoma, fa inna Allah ghafurur rahim, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa maghfira, mwingi wa rehma. Waqatiluhum hatta la takuna fitna, waueni, wapigeni vita mpaka isiwepo fitna ya uzuiaji wa aina yote kutokuenea dini ya Kiislamu. Wayakuna dinu lillah, iwe dini yake Allah jalla jalalu ndiyo hiyo tu, wawe watu wanamwabudia yeye. Fa in intahu fala udwana illa ala dhalimin, wakikoma na kuacha dhulma hizo, basi hakuna uadui watakaotendewa wote, ila wale watakaoanza na kutenda dhulma watalipwa. Ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami wal-hurumatu qisas, mwezi mtukufu ash-shahru al-haram, mwezi mtukufu mwezi wa al-haram, bish-shahri al-harami wal-hurumatu qisas, unazingatiwa katika heshima yake inayostahiki, na alhurumatu qisas, pale ambapo pana heshima za watu zinapovunjwa basi panakuwepo qisas. Faman itada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma atada alaykum, atakayekutendeni uadui na nyie mlipeni hivyo hivyo. Wattaqullah, mcheni Allah, wa'lamu anna Allah ma'al muttaqin, tambueni Allah anasimama yuko pamoja na wacha Mungu. Waanfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahlukati wa ahsinu, toeni katika njia ya Allah wala msiziingize na kuzitupa na kuzirembea nafsi zenu kwa mikono yenu ila tahluka. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, katika maangamizi. Wa ahsinu, tendeni mema. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah anawapenda watu wenye kufanya ihsani. At-tahlilu lafdhi, machambuzi ya matamshi baadhi yake. Thaqiftumuhum, neno thaqiftumuhum, waqtuluhum haythu thaqiftumuhum, athaqfu al-akhdh ni kukamata, walidrak na kudiriki, wadhafar yuqalu thaqifahu wajadahu au dhafara bihi.
Kwa hiyo waqtuluhum haithu thaqiftumuhum, waueni popote mtakapowapata. Qala fi lisan thaqifa ar-rajula dhafara bihi, thaqifa ar-rajula lamu itiwe fatha, maanake amefanikiwa kumpata mtu. Fa imma tathqafannahum fil harbi wa rajulun thaqifun au thaqifun idha kana muhkaman lima yatanawaluhu min al-umur. Na mtu anakuwa thaqif kwa maana ya kuwa muhkaman, amedhibitiwa na amedhibiti uzuri, lima yatanawaluhu min al-umur, kwa mambo tofauti yanayomgusa. Qala ar-Raghibu ath-thaqfu al-hidhqu fi idraki shay'i wa fi'lihi. Wanazuoni wa lugha anasema ath-thaqfu al-hidhqu ni uhodari katika kudiriki kitu kwenye kukitenda. Wa minhu istu'ira al-muthaqafa wa yuqalu thaqiftu kadha, na ndio maana pamepatikana hili neno al-muthaqafa, na mtu anasema thaqiftu kadha kwa maana ya kuwa idha adraktahu au adraktuhu bibasarika lihidhqin fi an-nadhar, ni pale ambapo unapodiriki jambo kwa jicho lako kwa uhodari wa kuangalia na kupima vitu. Kwa hiyo athaqafatu ni elimu inayodirikiwa na kupatikana vile vile. Wa fil kashaf athaqfu wujudun ala wajhi al-akhdhi wal ghalaba. Athaqfu ni kupata kitu katika kukinyakua na kushinda. Wa minhu rajulun thaqifun ay sari'u al-akhdh li aqranihi, na mtu ukimwambia thaqifun ukamsifu kwa neno thaqifun, manake ni hodari sana wa kuwakamata na kuwanyaka watu waliokuwa wenza wake. Fa imma tathqafuni faqtuluni faman athqafu falaysa ila khuludin. Limetumika hili neno walmaana uktulu lkuffar haithu wajadtumuhum, na maana yake waueni makafiri popote mnapowapata na kuwashinda mtakapowakimbiza, popote utakapofanikiwa kumpata, basi wewe unaambiwa thaqifta bihi, umempata, kwa hiyo una haki ya kumua. Taban katika masuala ya vita haya ndio yanayozungumzwa hapa. Na neno alfitna tulotumika kwenye aya hizi, alfitnatu ibtila wal ikhtibar. Fitna sio kufitinisha baina ya watu, bali ni mtihani. Wa asluha min alfitan wa huwa idkhalu aldhahabi annara litadhhara judatuhu min radaatihi. Na neno hili linatumika katika asli yake kwenye alfatnu, na alfatnu maana yake ni kuichukua dhahabu ukaitia kwenye moto, ukaipiga moto ili upate kujua uhakika wake, je, ni dhahabu au si dhahabu, na ni daraja gani na uzuri gani. Qala al-Azhari jima'u ma'na al-fitna al-ibtila, mkusanyiko wa maana neno fitna ni mtihani, walimtihani wal-ikhtibar. Ibtila, imtihan, ikhtibar, zote ni maneno yanayokaribiana na kufanana. Maakhudh min qawlika fatantu alfidda wadhahab, nimeifitinisha fidda na dhahabu, kwa maana kuwa nimeichukua dhahabu nikaitia kwenye moto kuitizama na kuipima na kuikagua, na dhahabu ndio hivyo hivyo. Idha adhabtahuma, unapoziayusha katika moto, binnari litumayiza arradia min aljayida, ili ujue ipi mbaya ipi nzuri. Walmaana idhau lmu'mini, na hapa maana yake walfitnatu ashaddu min alqatl, maana yake ni kumuudhi muumini na kumwadhibu, kwa sababu unapomuudhi muumini na kumwadhibu na ukamtia kwenye mitihani, pale ndio inajulikana yule muumini ana imani kiasi gani. Lakini jambo hilo ni haramu kubwa sana, yani kumtia muislamu kwenye mitihani kama hiyo ni na kumwadhibu, watashrid, na kumfukuza, biqasdi an yatruku dinahum, ili waache dini yao, unawaadhibu, wayarji'u kuffara, warejee wawe ni makafiri. A'dhamu jurman inda Allahi min alqatl, hii ni dhambi kubwa mno kuliko hata kumuua yule mtu.
Yani dhambi hii mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaddu min alqatl. Wa qala Ibn Abbas ashirku a'zamu min alqatl fi alharam. Na akasema Ibn Abbas, shirki ni dhambi kubwa sana kuliko kuua katika alharam, kwenye msikiti mtukufu. Walhurumatu qisas, na neno walhurumatu qisas, alhurumat jamu hurma, kadhulumat jamu dhulma. Walhurmatu kullu ma muni'a min kullu ma manaa ash-shar'u min intihakihi. Na dhulma, na neno alhurma ni kila kile ambacho sheria imekataza watu wasivunje heshima yake. Wa innama jumiat li'annahu arada hurmata ash-shahri al-haram. Walhurumat imeletwa jamu ni kuonesha utukufu wa mwezi wa al-haram, wa hurmati al-balad al-haram, na utukufu wa mji wa Maka, wa hurmati al-ihram, na utukufu wa mtu kuhirimia. Walqisasu almusawa walmumathala, na walhurumatu qisas, maana yake ni usawa na kulipizwa kama ilivyo. Waqad taqaddama, na imetangulia. Walmaana idha intahaku hurmata ash-shahri faqatalukum fihi faqatiluhum, maana yake ni kuwa wanapovunja hishma ya mwezi au hii miezi mitukufu wakakupigeni vita ndani ya miezi hiyo, basi hao wamevunja hishma na wanastahiki walipizwe hapo kwa hapo. Faqatiluhum antum aidan wala tataharraju, msione uzito. Nyinyi mnachunga huo mwezi, lakini kwa kuwa wameanza uadui, msione uzito na nyinyi kuwalipiza. Qala az-Zajjaj a'lama Allahu almuslimina annahu laysa lahum an yantahiku hadhihi alhurumat ala sabili alibtida. Haya ni mafunzo Allah anawafunza Waislamu kuwa hawana haki ya kuvunja heshima ya hizi siku na miezi na maeneo hayo katika kuanza ule uadui. Wanafunzwa wasije wakaanza, bal ala sabili alqisas, lakini kitokezea kuwa wao wamekuvamieni, wameanza uadui, basi walipizieni kisasi. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Atahluka bidhammi llami bimaana alhalak. Atahluka ni bidhammi llam, attahlu lam na dhamma, na maana yake ni maangamizo. Yuqalu halaka yahlaku halaka wa tahluka, lugha inakubali halaka yahlaku, masdari yake inakuwa halaka na tahluka, zote mbili zinatumika. Qala Abu Ubaida atahlukatu walhalaku walhulku wahidun masdar halaka, zote hizo ni masadiri za neno halaka. Wa fi lisani atahlukatu alhalaku, wa qila kullu shay'in tasiru aqibatuhu ila alhalak, jambo lolote ambalo mwisho wake ni maangamizi basi linaitwa atahluka. Almuhsinin jamu muhsin wa huwa alladhi yanfa'u ghayrahu binaf'in hasanin. Almuhsin ni yule anayempa manufaa mwenziwe, manufaa ya khairi, au yuhsin amalahu, au anayetenda uzuri vitendo vyake, bifi'li ma yurdi Allah ta'ala, ni kuwa anafanya mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Almaana alijmali, maana ya jumla ya hizi aya. Yaqulu Allahu jalla thanauhu ma maana, Allah anasema maneno mfano wa maana haya: qatilu ayuha almu'minun fi sabili ilahi kalimatillah, pambaneni enyi waumini katika kusimamisha neno la Allah, wa izazi dinihi, na kuitukuza dini ya Mwenyezi Mungu, alladhina yuqatilunakum, wapigeni vita wale wanaokupigeni na nyie vita, minal kufar. Nyinyi msiwe wa mwanzo kuanza kuwapiga watu vita, nyie linganieni tu Uislamu. Watu sasa wakianza kuvamieni, kukupigeni, kukudhuruni, msikubali. Wala ta'tadu biqatli al-atfal, na mnapolipiza kisasi basi wahusisheni au wahusika, msiende mkakamata watoto, wala nisa washuyukh, wala watu wazima, wala wanawake.
Mimma la qudrata lahum ala alqital, watu ambao hawamo kwenye vita wala hawana uwezo pengine hata wa vita. Fa inna Allaha yakrahu albaghya waludwan ayyan kana masdaru, Mwenyezi Mungu anachukia uadui na dhulma hata kama kafanya nani, yani iwe katika chanzo chochote kile, basi Mwenyezi Mungu anachukia uadui huo, hapendi kuona watu wanafanya uadui. Kwa hiyo usije ukajiona wewe amie shekhe naweza nikafanya, ndio Mwenyezi Mungu atachukia zaidi. Kwa hiyo kwa sababu ulistahiki wewe uwe ni mfano mwema kwa watu. Waqtuluhum ainama adraktumuhum, waueni mkiingia kwenye vita na kupambana nao mkaanza kuwafukuza, basi popote mtakapowapata, wasadaftumuhum, mkawasadifia, basi watieni adabu. Wala yasuddannakum anhum annakum fi ardi alharam, wala msije mkasema sisi tuko katika ardhi tukufu. Madamu wameanza wao, mkaanza kuwatia adabu na wao kuwalipizia, basi walipizieni na kuwakimbiza, wakimbizeni popote, hata ajifiche kwenye Alkaaba. Wa akhrijuhum min almakani alladhi akhrajukum minhu wa huwa Makka baladukum alasli, wao wamekutoeni kwenye mji wenu wa Makka na nyinyi watoleeni mbali kwenye mji huo. Alladhi akhrajukum minhu dhulman wa udwana, wamekutoeni kwa njia ya dhulma na uadui. Walfitnatu lilmu'minina wa idhaihim bitadhibi, walfitnatu wa idhauhum bitadhibi watashrid walikhraj min alwatan walmusadara lilmal ashaddu qubhan min alqatl. Tambueni kuwa kumuudhi Muislamu, kumwadhibu, kumkamata, kumfunga, kumfukuza, kumdhikisha kwenye nchi yake, sawa kuchukua ukataifisha mali zake, mitihani hii yote kumpa Muislamu ashaddu qubhan min alqatl, ni mabaya mno kuliko hata kumuua. Yani aliyeua tu moja kwa moja basi anaonekana na dhambi ndogo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati hiyo ni katika akbarul kabair. Yani kuua ni akbarul kabair, lakini dhambi ya kumfitinisha mtu ni kubwa kuliko kuua, wakati kuua ni kosa kubwa kuliko hayo makubwa. Wala tuqatiluhum ayuha almu'minun, msiwapigane nao inda almasjid alharam, katika msikiti mtukufu, hatta yabdaukum bilqital, mpaka wakuanzeni wao. Fa in qatalukum, wakikuanzeni, faqtuluhum wala tastaslimu lahum, msikubali wakuanzeni na nyinyi madamu uwezo mnao, piganeni nao. Falbadiu huwa dhalim, aliyeanza atakuwa ndiye dhalim, amesababisha yote yale. Walmudafiu ghairu athimin au athimin, na aliyekuwa anajitetea basi huyo hana dhambi. Kadhalika jazaul kafirin, hayo ndiyo malipo ya kuwalipa makafiri. Fa in intahu an udwanihim fa inna Allaha ghafurur rahim, wakiacha uadui wao Mwenyezi Mungu ni ghafurur rahim. Thumma akada taala al-amra biqital al-kuffar, ikisha Allah akatilia mkazo kuwapiga vita makafiri. Wabayana al-ghayata minhu wa hiya alla yujada shay'un min al-fitna, na akabainisha lengo lake ni kuwa pasiwepo mtihani na fitna ya aina yote. Faqal qatiluhum, pambaneni nao, hatta tadharu alaihim, mpaka muwazidi. Fala yaftinukum an dinikum, wasiwe wanakuchezeeni katika dini yenu. Wayakuna ad-dinu khalisan lillah, na iwe dini ni kwa ajili ya Allah. Fala yaabuduna dunahu ahad, asiwe anaabudiwa yoyote mwingine zaidi ya Allah. Watakuna alibada wat-taa lillahi wahda duna ghairi min al-asnam wal awthan, nawe anayeabudiwa ni Allah na sio masanamu au madude yote wanayoabudu. Fa idha intahu min qitalikum, wakiacha kupigeni vita, wadakhalu fi dinikum, wakaingia kwenye Uislamu, fatruku qitalahum, acheni kuwapiga vita. Liannahu la yanbaghi an ya'tadi illa ala dhalimin, kwa sababu hatendewi uadui na kulipiziwa ila aliyekuwa dhalim. Thumma akhbara ta'ala anna almushrikina biisrarihim ala alfitna wa idhaihim lilmu'minin, ikisha Mwenyezi Mungu anatupasha habari kuwa hawa washirikina biisrarihim, kwa kung'ang'ania kwao, kwa kuendelea kufanya kwa maksudi kuwatia mitihani Waislamu na kuwaudhi, faalu ma huwa ashaddu qubhan min alqatl, wamefanya mambo au jambo ambalo baya sana kuliko kuwa. Faqala mukhatiban almu'minin, ikisha Allah akasema kuambia waumini, ash-shahru al-haramu yuqabalu bish-shahri al-haram wa hatku hurmatihi yuqabal bihatki hurmatihi. Mwezi mtukufu wa alharam au miezi mitukufu inapewa heshima inayostahiki. Ash-shahru alharamu bishahri alharam, wakitukuza na kuheshimu na sisi tutatukuza na kuheshimu. Walhurumatu qisas, wakivunja heshima basi watafanyiwa malipizo, watalipizwa qisas. Fala tubalu ayuha almu'minun, msijali bilqitali fi idha udrirtum lidifai au idturirtum lidifai an dinikum, msione tabu pale ambapo mnapolazimika, mmedhuriwa na kudhulumiwa, mkawa mnahitaji kujitetea na kulipiza, basi msione tabu. Wa ila kalimatillah, na kuinua neno la Allah. Faman ta'arrada liqitalikum wa atada alaykum faqatiluhu, atakayeanza kupigeni vita na kukuueni, na nyie mtendeni hayo hayo uadui kama wafanya. Waraddu udwanahu bila dha'fin wala taqsir, mlipizeni uadui wake hivyo hivyo pasi na udhaifu wala kupunguza. Bimithli ma ya'tadi alaykum, kama anavyokufanyeni. Wattaqullah fala tabghu wa tadhlimu fil qisas, lakini mcheni wa Mwenyezi Mungu, msiende zaidi ya kile kiwango alichoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allah yuhibbul muttaqin, Mwenyezi Mungu anawapenda waliokuwa wacha Mungu. Thumma amara ta'ala bil jihad bil mal baada al amri bil jihad bil anfus, ikisha Allah akaamrisha kupigana vita kwa kutumia mali baada ya kuamrisha watu kutumia nafsi zao. Faqala wa anfiqu fi sabilillah, toeni mali zenu. Ay ubdhulu almala fi sabilillah linusrati dinihi, toeni mali zenu kwa kunusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walidifai anil haqi, na kwa ajili ya kutetea haki. Wala tabkhalu fa tashuhu bilmal, wala msiwe mabakhili mkazuia mali zenu. Fa inna dhalika yud'ifkum wa yumakkin al-a'da min nawasikum fatahlakun, hayo yatakudhoofisheni na yatawapa nguvu maadui katika kukudhuruni, mtaangamia. Wa ahsinu fa inna Allaha yuhibbul muhsinin. Sababu nuzul, sababu ya kushuka hizi aya. Ruya anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma sudda anil bait wa nahara hadiyahu bil Hudaybiyah wa salaha al-mushrikun وصالحه المشركون على أن يرجع من العام المقبل، رجع. فلما تجهز في العام المقبل خاف أصحابه ألا تفي لهم قريش بذلك. Imepokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale alipozuiwa asiingie katika mji wa Makka, ikafanyika sulhu al-Hudaybiyah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akachinja mnyama wake na akarudi na masahaba zake, lakini kwa sharti ya kuwa mwakani waje wafanye ibada na hawatozuiwa. Ilipofika muda wakajiandaa, muda uliofuata mwaka wa pili, walihofia Waislamu kuwa Makuraish hawatotimiza ahadi yao. Wa an yasudduhum wa yuqatiluhum, na kuwa watawazuia na watapambana nao. Wakariha ashabu alqital fi shahr alharam, Waislamu wakanajiuliza tutapigana nao vipi katika mwezi wa haram, mwezi mtukufu. Ikashuka hii aya, waqatilu fi sabilillah alladhina yuqatilunakum, nyie nendeni, atakayeanza basi na nyinyi mtamaliza. Thaniyan, ya pili, ruya anna almushrikina qalu linnabiy sallallahu alaihi wasallam, imepokewa washirikina walisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, anhaita an qitalina fi shahri alharam, qala na'am, wa aradu an yaftaruhu fi shahri alharam fayuqatiluhu fihi fanazalat hadhihi alaya. Au itakuwa anuhita an qitalina fi shahri alharam, walienda washirikina kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hivyo umekatazwa usipigane na sisi katika mwezi mtukufu. Kasema naam. Wa aradu an yaftaruhu fi shahri alharam, wakataka sasa wavunje na wafanye ya kufanya katika huo mwezi ambao wamehakikisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kakatazwa. Kwa hiyo ikashuka hii aya, ash-shahru alharamu bish-shahri alharam, mkitukuza basi patatukuzwa, mkivunja heshima na nyie mtalipizwa, hamtoachwa.
Thalithan, ya tatu, ruya an Ibn Abbas annahu qala nazalat fi umrati alqada wa am al-Hudaybiyah fi dhil qa'da sanat 60 qasadahu kuffaru Quraish an albayt fasaddahu kuffaru Quraish an albayt fansaraf. Imeshuka katika umra ya kulipiza na katika mwaka wa sulhu uliofanyika katika Dhilqada mwaka wa 6, makafiri walimzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi. Wawada Allah subhanahu wa ta'ala annahu sayadkhulahu, na Allah akatoa ahadi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa utaingia. Fadakhalahu sanat 70 wa qada nusuka, akaingia na akatekeleza ibada. Fanazalat hadhihi alaya ash-shahru al-haramu bish-shahri al-haram. Warawa Ibn Jarir at-Tabari an Aslam Abi Amran qala kunna bil-Qustantiniya wa ala ahli Misr Uqbah bin Amir wa ala ahli Sham Fudalah bin Ubayd. Anahadithia huyu bwana Aslam bin Abi Imran, tulikuwa katika eneo la Konstantinia na mji wa Misri alikuwepo kiongozi wa Kiislamu Uqbah bin Amir, na mji wa Sham alikuwepo Fudalata bin Ubaid. Fakharaja saffun adhimun min ar-Rum, likatoka kundi kubwa la Warum. Fasafafna lahum, sisi tukafunga safu zetu. Fahamala rajulun muslimin ala safi ar-Rum hatta dakhala fihim, akatoka Muislam akajiingiza kwenye safu za Rom, watu wakapiga kelele, subhanallah, alqa biyadi ila tahluka, huyu anajiangamiza kwa mikono yake mwenyewe. Abu Ayyub al-Ansari faqama Abu Ayyub al-Ansari sahibu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqala ayuha nas, akasema enyi watu, innakum tatawaluna hadhihi al-aya ala hadha at-tawili, nyinyi mnaifasiri aya kwa tafsiri hiyo mnaifasiri kuwa mtu ameingia vitani na amejitolea kupambana wote atakalokuwa naliwe, hata kama atapoteza maisha yake, kuwa ndio amejiingiza, amejiua mwenyewe, amejiangamiza. Wa inma nazalat hadhihi al-aya fina ma'ashiru al-ansar, hii aya imetushikia sisi watu wa Ansari. Inna lamma a'azza Allahu dina wa kathara nasirihi qala ba'duna li ba'd sirran duna rasul sallallahu alaihi wasallam, anasema Mwenyezi Mungu alipoitukuza hii dini ikapata nguvu, na watu wenye kunusuru hii dini ni wengi, washakuwa wengi. Anasema baadhi yetu katika Ansar walisema siri, Mtume hakuwepo, wakasema inna amwalana qad daat, mali zetu zimepotea. Wa inna Allah qad azza alislam, na Mwenyezi Mungu kishautukuza Uislamu. Falau aqamna fi amwalina, basi si bora tungekaa tukashughulikia mali zetu. Wa aslahna ma daa minha, tukarekebisha mlimoharibika. Faanzala Allahu fi kitabi yaruddu alaina ma hamamna bi, Allah akashusha wa anfiqu fi sabilillah, toeni msione mmepoteza, hamjapoteza. Wala tulku biaidikum ila tahluka, nafsi zenu msizipeleke kwenye maangamizi, mkena mkafanya mkaona bora mkimbilie dunia. Fakanat tahluka liqama fil amwal, kwa hiyo kuangamia au kujiangamiza mtu ni kushughulikia mali ukaacha akhira. Wa islahiha wa tarakna alghazu, mkaacha vita. Fama zala Abu Ayyub ghaziyan fi sabilillah, hakuacha sahaba huyo Abu Ayyub anapambana na kupigana vita fi sabilillah hatta qabadahu Allahu wa dufina bil Qustantiniya, mpaka Allah akachukua roho na akafa katika eneo hilo Konstantinia, huko katika mji huo wa Constantine. Inshallah tusimama hapa leo inshallah.
Kama kuna swala la kuuliza, inshallah tuulize. Tutakuja kuendelea kwenye wujuhul qiraat na wujuhul i'rab katika lataif at-tafsiri inshallah. Naam, kuna swala lolote? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana wazidna ilma birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.